بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad, afdalu salatu atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Usulu Sharh Usuli Thalatha, sharh ya Usuli Thalatha, na tunaangalia katika mambo ya isti'adha, na anasema thalith, jambo la nne, yani isti'adha ya namna ya tatu, yani a'udhu billahi. Athalith, ya aina ya tatu, isti'adha bil amwat, kutaka msaada kwa maiti, au bil ahyai ghairu hadirin, au kwa waliokuwa hai ambao hawapo pale tena, alqadiruna ala alaudhi bihadha, ghairu hadirina, alqadirina ala alaudh. Anasema wale ambao hawapo pale na ni waweza juu ya kuweza kuwakinga watu, kuweza kukinga. Fahadha, anasema shirkun, hii itakuwa ni shirki, kwa sababu unaomba maiti halafu unaomba vitu ambavyo havipo pale vikusaidie. Hii itakuwa ni shirki hii. Wa minhu, na katika hiyo qauluhu ta'ala, kauli yake ta'ala aliyosema Allah ta'ala ala aliyekuwa juu, annahu kana rijalun min al-ins, hakika yake walikuwa wanaume katika binadamu, yaudhuna birijalin min aljinni, wanajikinga, wanataka kinga kwa wanaume wa kijini. Lakini Allah anasema fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao matatizo tu basi. Wao wametaka kinga kwa majini, lakini wakawazidishia matatizo. Hii ndio kilichopatikana. Kwa hiyo na hao wanaotaka msaada kwa maiti, kukingwa na maiti au ghairu hadhirini, ambao sio waliokuwepo pale, ambao wanaweza kufanya hayo kukinga, fahadha shirkun, hii ni shirki, kwa sababu wametaka kitu ambacho hakipo na hakiwezi, kama walivyokuwa hawa ambao wanaume wa kibinadamu wanajikinga kwa wanaume wa kijini, maana hawa wao ndio, lakini ndo wanajikinga kwa wao, kwa hiyo kuwazidishia matatizo tu, alazimisha kafanya hivi, kachinje kuku, damu ifage hapo, si mwage, tafuta kuku mweupe, ndo hawa watu wanatafuta kama hadhina. Hiyo Suratul Jini aya ya 6 hiyo. Arabiu, jambo la nne, ya namna nne isti'adha, al-isti'adha bima yumkin al-audh bihi min al-makhluqin, kutaka kinga ulinzi wewe bima, kwa kitu ambacho yumkin al-audh bihi min al-makhluqin, kinawezekana kukukinga kitu hicho kutoka na viumbe, min al-bashari, kutoka katika binadamu, au al-amakini, au kutoka katika sehemu, au ghairiha, au mengine sio kwa hayo. Maana pengine unamwogopa mtu tu hata kutetea madhara, kwa hiyo ukataka kwa watu wakusaidie kulinda yule, kumkinga yule asikutetee madhara, au sehemu ile ambayo wewe unaihofia ukataka watu wakukinge pale, maana wakupitishe pengine katika ile sehemu ili usidhurike, au ghairiha, au yasiyokuwa kama hayo. Fahadha jaiz, haya yanakuwa yanajuzu. Wa daliluhu, na dalili yake, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fi dhikri alfitani, alipotaja katika kutaja fitna, akasema man tasharrafa laha tasharrafuhu wa man wajada malja'an au ma'adhan falyu'idh bihi. Anasema man tasharrafa laha, yule ambaye atakitokea fitna hiyo akaiendea, maana akataka kuingia, basi tasharrafahu, basi na yeye fitna itamuingia vile vile. Wa man wajada malja, na yule ambaye atakayepata sehemu ya kukimbilia au maadha au sehemu ya kujikinga, falyaidh bihi, basi ajikinge na hiyo shari kutokana hiyo sehemu atakayopata kujikinga. Hadithi muttafaqu alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim kwa ni hadithi sahihi.
Waqad bayyana sallallahu alaihi wasallam hadha almalja walmuadha biqawlihi, na hakika amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hii sehemu ya kukimbilia na hii huyu wa kujikinga kwa kauli yake aliposema, faman kana lahu ibilun falyulhiq biibilihi, anasema yule ambaye atakayekuwa yeye anaangamia, falyulhiq biibilihi, basi akimbie manake kwa ngamia wake, manake ampande ngamia wake aondoke pale. Alhadith rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim. Wa fi sahihi, na katika sahihi yake aidan, an Jabir, kutoka Jabir radhiyallahu anhu, anna imra'atan min bani Makhzum, kwamba mwanamke mmoja katika Bani Makhzum, sarakat, aliiba. Fautiya biha Nabii sallallahu alaihi wasallam, akaletwa mwanamke yule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadhat bi Ummi Salama, basi ni mwanamke akataka kinga kwa Ummu Salama, yani amsaidie pale. Alhadith, hadithi vile vile. Wa fi sahihi, na katika sahihi yake vile vile, aidan vile vile, ani Ummi Salama radhiallahu anhu, kutoka Ummi Salama radhiallahu anhu, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, yaudhu aidhun bilbaiti fayub'athu ilayhi ba'than. Alhadith, hadithi refu. Akasema mtu anajikinga bilbaiti, kwa nyumba, fayub'athu ilayhi ba'tha, basi anapelekewa yeye cha kupelekewa. Alhadithi, hii hadithi refu. Basi kinatokezea kitu manake yeye kumkinga pana kumlinda, anamletea mwenyewe Allah, lakini tabaraka taala. Walakin, lakini anasema lakini in isti'adha min sharri dhalim, lakini kutaka ulinzi kutokana na shari ya mtu dhalim, wajaba an yuwaihu wa i'adhatihi, basi ina wajibu kwa yule mtu ambaye kumpokea yule kumhifadhi na kumkinga kutokana na shari ya yule dhalimu anayetaka kumfanyia dhulma, biqadirin alimkani, kwa kiasi anavyoweza mtu, ina wajibu kwake yeye kumpa makazi ya kumhifadhi na kumlinda. Wa in istaadha liyatawassala ila fi'li mahdhur, na ikiwa ataka kinga yeye ili afikie katika kuyafanya mambo ambayo yaliyokatazwa, au alharbi min wajibi, au kukimbia jambo la wajibu, fahadha, anasema hii itakuwa haruma iwauhu, inakuwa ni haramu mtu huyu kumpa ulinzi na kumpokea kwa muhifadhi, kwa sababu kama yeye anataka afanya yale kukutaka kuyaendea mambo ya haramu, wewe ndio umsaidie kumlinda ili afikie asije akadhuriwa, au umlinde akimbie katika jambo la wajibu asiweze akazuia kulifanya, na wewe ukamsaidia, ili kwa ni haramu kumsaidia kwa njia kama hizi. Haitojuzu kumpa yeye sehemu ya kuhifadhi wala kumlinda yeye, kumkinga, haitofaa kufanya hivi. Hadha darsa yetu inshallah itaishia hapa. Tutakuja kuangalia katika dalili ya istighatha inshallah taala katika darsa inayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.